Katika ukumbi wa mkutano amesema kuwa lengo la taasisi ni kuwa wadhibiti bora wa nishati duniani na kuwa mfano wa kuigwa na kutoa huduma bora na nishati na maji.
Kwa nini tuwe na mdhibiti? Mdhibiti ni msimamizi. Kwa hiyo naamini kwamba kuwa na mdhibiti wa huduma, kwamba unazisimamia zile huduma zinakuwa zinaendeshwa inavyotakiwa na zinawafikia wale walaji inavyotakiwa. Kwa mfano hapa nakuonesheni kwa nini tuwe na mdhibiti. Kwa mfano barabarani, mdhibiti wa barabarani ni traffic, na kwa sana sana ni traffic light zile au ni yule polisi traffic, kwamba bila yeye pale gari zinaenda wanavyotaka wao. Kwa hiyo inakuwa hamna msimamizi wa kuwaelekeza waende inavyotakiwa.
Aidha, Hassan Juma amesema dhamira ya msingi ya mamlaka hiyo ni pamoja na uwazi na uwajibikaji, uhuru na uaminifu, ufanisi katika ufanyaji kazi kwa pamoja.
Kwamba kazi nyingine si ni toa tozo kwa upande wa mafuta, zile tarifu zinakuwa zinasetiwa kwa upande wa umeme, na pia tunategemea kwa upande wa maji. Panaweza sifa za mdhibiti kama nilivyoeleza mwanzo, mdhibiti mzuri lazima awe muwazi awe na uwazi kwenye majukumu yake, majukumu yake afanye kwa uhuru, especially kwenye kutoa maamuzi, na awajibike kwenye haya maamuzi yake, kwamba anahakikisha kwamba yeye kama mdhibiti anadhibiti hizo sekta zote zilizopangiwa dhibiti, sekta za maji na nishati.
Naye afisa uwekezaji wa watendaji ndugu Ahlam Saleh amefafanua juu ya changamoto ya mafanikio pamoja na hatua zilizochukuliwa, na hapa anaeleza.
Kila jambo lina changamoto zake, na katika changamoto ambazo ZURA tunaenda nazo bado na tupo katika kuzitatua ni changamoto zifuatazo. Changamoto kubwa ni magendo ya mafuta. Bado tunaendelea kutoa elimu, na ndio maana bado tupo katika utoaji wa elimu. Tulitoa elimu kwa masheha, tulimaliza Unguja na Pemba yote ili kuweza kusaidiwa hili swala zima la magendo ya mafuta. Kwa hiyo tunafahamu magendo ya mafuta yapo na yanafuatiliwa ili kuweza kuondoka kabisa. Lakini pia kuna uchakachuaji wa mafuta. Kuna watu ambao wana kwenye sheli za mafuta, mtu anatia tuseme anachanganya mafuta ya petroli pamoja na kerosene na mafuta ya taa. Sasa pia hili ni changamoto, japokuwa tunafanya inspection kila baada ya muda, lakini pia ni changamoto ambayo inatukwaza. Lakini pia uuzaji wa mafuta katika maeneo ambayo yalikuwa sio rasmi.
Aisha Juma, Island News.